Kama wanataka kunipea Gen Z kuwe ni yangu, nimekubali. Gen Z is a big force. Ukiwa na Gen Z utakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya asubuhi. Lakini ukweli ni kwamba, na kila mtu anajua, hata ukiuliza wananchi, ile hasira ilikuwa na Wakenya ya finance bill. Na nilisema nikiwa Mombasa, nilitoa taarifa nikasema, mbona hatukusikiza Wakenya vile wanasema? Lakini mimi nimefurahi sana kwa sababu mahakama yetu ya Kenya ni huru. Hawa watu yangu walikuwa wanataka kushikwa Friday, waangaishwe, wateswe bila makosa yoyote, ndio wapake mimi matope. Mahakama Kuu ilisema hapana, leteni kwanza hapa ushahidi kabla hamjashika hii watu, kabla hamjashtaki hawa, kwa sababu rais wa Kenya alisema wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Ford Foundation inakuwaga America, ofisi ya Rigathi Gachagua iko pale Karen. Sasa mimi nauliza, watu yangu wanafanya kwa Ford Foundation? Rais ndio mwenye kusema, ndio wako na ushawishi mkubwa katika Jamhuri ya Kenya, na kile ametamka kila mtu anaamini iko namna hiyo. Rais mwenyewe alisema, si muko na hiyo habari ya kwamba wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation? Sasa wafanyikazi wa ofisi yangu wanafanya Ford Foundation, na ndio Mahakama Kuu ikasema hapana, hapa iko dosari, kabla hujashitaki, kabla hujashika hii watu usiwashike, usiwashtaki, leta ushahidi hapa, Mahakama Kuu iangalie kama iko ushahidi ya kutosha, wapelekwe kotini. Na mimi nakwambia hakuna ushahidi iko. Hao ni watu ya ofisi yangu wananisaidia, watahusikaje kwa mambo ya maandamano? Tena maandamano katika county 35 itapangwa na watu tatu, 35 counties katika Jamhuri ya Kenya. Na niulize maidara ya upelelezi, hii maneno yote ikipangwa katika 35 counties walikuwa wapi? Nafikiri ni mzuri tuheshimu Wakenya. Wakenya ni watu werevu, na tukifanya vitu zingine tuheshimu Wakenya, tusioneshe Wakenya madharau. Wakenya ni watu werevu, hakuna kitu hawajui. Uliza hao maGen Z, uliza wazazi wao, walikuwa kila mtu natoka nyumbani anapewa maji, anapewa fare. Hii ni kitu ilikuwa spontaneous ya kila mtu, na ndio rais alisema okay, nimesikia. Hata hii maGen Z alikutana na hawa kwa X akawasikiza, ni kwa sababu alikubali ya kwamba walikuwa na something ambayo inataka isikizwe. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia wale wananiandama mimi watafute sababu ambaye inaonekana imefikiriwa na iko na akili na iko na miguu, lakini kujaribu kuhusisha mimi na wafanyikazi wangu kwa mambo ya Gen Z, hiyo ni kunikosea heshima, hiyo ni kunidhulumu na pia ni kukosea.